Kwa sababu tayari imejengeka hiyo dhana, nafikiri ni vyema kama ulivyosema, mtu kujiridhisha kwa kujua kazi ya mpenzi wako, ili pia ikufanye wewe mwenyewe uelewe huyo mtu unadili naye vipi, kwa sababu unapofahamu kazi ya mtu ndipo ambapo utajua wewe mwenyewe roho yako unaiweka wapi, unaiweka mkononi, unaiweka sijui kichwani, unaibeba na ngata ama ni vipi?
Aha. Aha. Mm. Utaishi naye vipi? Aha. Ehe, eh.
Kwa sababu tunaenda mbele na tunarudi nyuma pia.
Aha.
Lisemwalo linaweza pia likawepo, ama maneno yanaumba.
Maneno yanaumba. Ehe.
Kwa hiyo tunapompa mtu matumaini pia inabidi aelewe.
Mm.
Kwa hiyo kama watu wengi wameweza kuzisema hizo kazi, watu wengi wamezisema hizo kazi, huenda kunayo kitu hapo ambacho kimejificha ndani yake.
Ni fikra potofu, eh. Wewe unaamini kwanza, wewe unaamini kuna ukweli kwenye hilo? Hizo ni fikra potofu.
Sasa
Eh.
unajua kitu kimoja, wale ambao sisi wanaume, mimi naweza nikasimama kwenye upande wa wanaume nikaanza kuwatetea wanaume wenzangu, lakini uhuni upo kwa namna yoyote.
Mm. Kuwatetea. Ehe, ehe. Ehe. Aha.
Kwa namna yoyote uhuni unaweza ukawepo kwenye kazi yoyote.
Ehe.
Lakini sasa kinachonipa ukakasi wa kushindwa kudetermine moja kwa moja ni kwa sababu sijazifanyia uchunguzi hizi kazi nyingine zote ambazo zimekuwa zikitajwa sana.
Mm.
Kwa nini nyingine zisitajwe mpaka zikatajwa hizi sana, haswa hawa ambao wanahusika kwenye mambo na usafiri, ambao wanaenda mbali, ambao wanafanya pengine kazi za hizi unasema sijui kuosha miguu, unajua kuna wale wapaka rangi kucha sijui na nini na nini.
Ni yule za nje. Ehe.
Kwa nini wasemwe hawa tu na wasisemwe wengine?
Na hii naona pia ni vile ambavyo tunawaona.